Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya 21 katika surati Az-Zumar. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'a. Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni? Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa. Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni? Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta mvua, mvua ambayo imekuwa ni faida kwenu. Fasalakahu yanabi'a fil ard, kisha akayapitisha chini kwa chini yakawa chemchemu katika ardhi. Fasalakahu yanabi'a fil ardhi, kisha akayapitisha chini kwa chini yakawa chemchemu katika ardhi. Yani kuonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba anateremsha maji kutoka mawinguni, kisha maji hayo yako namna mbili. Kuna ambayo yanakwenda moja kwa moja akamiminika baharini. Haya ndio alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, ama yale mapovu mapovu na takataka yatakwenda tu kama takataka. Wa amma ma yanfa'u nasa fayamkuthu fil ardh, ama yale yatakayowafaa watu haya yatabaki ardhini. Sasa ardhini yanabaki kama chemchemu. Ndio maana wewe unachimba kisima unapata maji. Kupata maji yale ni yale Mwenyezi Mungu aliyohifadhi katika mfumo wa chemchemu. Ndio anasema hapa, alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni? Fasalakahu yanabi'a fil ardi, kisha akayapitisha chini kwa chini yakawa chemchemu katika ardhi. Thumma yukhriju bihi zar'a, kisha hutoa kwa maji hayo mimea. Thumma yukhriju bihi zar'a, kisha hutoa kwa maji hayo mimea. Mukhtalifan alwanu, hali ya kuwa ni yenye kukhtalifiana rangi zake na aina zake na mifumo yake. Maji yale yale yanatoka aina aina ya matunda, aina ya mimea, aina ya kila kitu kwa mifumo mbalimbali, kuonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa ardhi inaungana, ardhi ni moja lakini ina mgawanyo. Ndio maana kuna ardhi ya mchanga, kuna ardhi ya kidongo kikavu, nyekundu, nyeusi, na kila kimoja kina mfumo wake na rutuba yake, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'dhin fil ukul. Katika ardhi kuna vipande vinavyoungana, yani ardhi kuna vipande vilivyoshikana ambavyo vipande vya ardhi hivyo vinanyoshelezwa kwa maji mamoja. Mvua ikinyesha inanyesha sehemu zote sawa kwa sawa, huku na huku, inatoa mimea aina tofauti, lakini tunafadhilisha baadhi yao kuliko nyingine katika utamu, katika ukubwa na katika ubora. Maji yale yale yanayotoka mbinguni yakamimina kwenye ardhi. Kuna ardhi inatoa matunda yake mazuri, kuna ardhi haitoi mazuri.
Kuna ardhi inatoa matunda matamu sana na kuna ardhi haitoi matunda, lakini yote yusqa bima'in wahid. Hii yote ni kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema yukhriju bihi zar'a mukhtalifan alwan, hali ya kuwa ni yenye kukhtalifiana rangi yake. Thumma yahiju, kisha mimea hiyo inanyauka. Thumma yahiju, kisha mimea hiyo inanyauka. Thumma yaj'alhu hutama, kisha anaifanya kuwa ni yenye kukatika katika, yani kauka, inakauka, inakuwa mikavu, inachoka, inakatika vipande vipande, yanakuwa mabua. Hii ni kuonyesha kama ardhi, mwanadamu anachotaka kusudia Mwenyezi Mungu, mwanadamu ni kama mmea, anakuwa mzuri, kisha anazeeka, kisha anakufa na kisha atafufuliwa. Thumma yahiju ba'da dharatihi wa shababihi yaktahil fatarahu musfarra, ukaiona imepiga manjano. Fatarahu musfarra, ukaiona imepiga manjano. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa imye kukatika katika, yani yanakuwa mabua. Inna fi dhalika la dhikra, hakika katika haya kuna mazingatio. Katika huu mfumo wa kuumba Mwenyezi Mungu kuna mazingatio li ulil albab, kwa wenye akili. Wenye akili watagundua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mkubwa juu ya hilo. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, je, yule ambaye Mwenyezi Mungu amekikunjua kifua chake kukubali Uislamu. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, je, yule ambaye Mwenyezi Mungu amekikunjua kifua chake kukubali Uislamu. Fahuwa ala nurin min rabbih, basi yeye yupo katika nuru itokayo kwa Mola wake. Fahuwa ala nurin min rabbih, basi yeye yupo katika nuru itokayo kwa Mola wake. Je, anaweza kuwa sawa na yule ambaye moyo wake ni mgumu, haukubali Uislamu? Hal yastawi hadha wa man huwa qasil qalb ba'idun min alhaqi, atakuwa sawa huyu mwenye moyo mgumu na ambaye yuko mbali na haki? Watakuwa sawa? Kwa hakika wawili hao hawawi sawa. Ndiyo maana kwa sababu huyu ambaye ana moyo mgumu atakuwa moja kwa moja katika adhabu, na huyu mwenye moyo laini atakuwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Ndio akasema fawailun lilqasiyati qulubuhum, adhabu kali itawashukia wale wenye mioyo migumu, min dhikrillah, na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulaika fi dhalalin mubin, hao wapo katika upotevu uliodhahiri, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Je, yule ambaye alikuwa ni kama mfu, kama maiti, tukamuhuisha na tukamjalia kuwa na nuru anayotembea nayo kwa watu, je, atakuwa sawa na yule ambaye yupo katika viza hawezi kutoka humo? Kwa hakika hawawezi kuwa sawa. Ulaika fi dhalali mubin, hao wapo katika upotevu ulio dhahiri. Allahu nazzala ahsana alhadith, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri, maneno mazuri ambayo ni Qur'an. Allahu nazzala ahsana alhadith, Mwenyezi Mungu ameteremsha maneno mazuri. Asema Ibn Kathir, hadha madahun min Allahi azza wa jal Likitabihi alqurani alazim almunazzal ala rasulihi alkarim. Hii ni sifa itokayo kwa Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na kutukuka. Anakisifu kitabu chake Qur'ani kilicho kitukufu alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allahu nazzala ahsana alhadith, Mwenyezi Mungu ameteremsha maneno mazuri, kitabu ambacho ni kitabu mutashabihan mathani, mutashabiha kinachofanana, yani kinachowiana, kisichopingana, mathani kinachokaririka bila kuchosha, mutashabihan kinachofanana au kinachowiana, kwa maana hakuna aya huku inapinga aya nyingine. Ukiona hii inapinga huku ni wewe hujaelewa tu, lakini aya hazipingani, bali Qur'ani kama anavyosema watu wa usuli tafsir, yufassiru ba'dhuhu ba'dha, yenyewe inajitafsiri. Yani Qur'ani inaweza kujitafsiri bila kutumia maneno ya mtu, na kama kutahitajika basi ni kuleta kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ya kauli ya salafu na salih wa namna walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani inajitosheleza kama tunavyoona, tunaoanisha aya hii na tafsiri ya aya hii, aya hii inabainishwa na aya hii. Hii ni tafsir bil ma'thur, tafsiru al-Qur'an bil Qur'an. Allahu nazzala ahsana alhadith, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri, maneno mazuri, kitaba ambacho ni kitabu mutashabiha, kinachowiana, kinachofanana, mathani, kinachokaririwa bila kuchoka. Yani mtu ataisoma kwa kadri anavyoisoma hachoki, bali anajisikia raha kwa yule ambaye moyo wake umejengeka juu ya kuipenda Qur'an. Ukimwona mtu anachoka na Qur'ani, huyo ina maana yuko mbali na Qur'ani. Ndio maana mtu ukifungua kwenye Qur'ani akwambia ya nini hiyo, ina maana sio katika watu wa Qur'ani. Lakini watu wa Qur'ani wenyewe ana hamu, anasikia hamu kuisikia saa zote, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayachoshi. Mutashabihan mathani ay siyaqatu alqur'ani taratan takunu fi ma'nan wahid fahadha huwa almutashabih, wa taratan takunu bidhikri shay'i wa dhiddihi kadhikri almu'minina walkafirin wa sifati aljanna thumma sifati an-nar wa ma ashbaha hadha fahadha min almathani. Anasema aya za Qur'ani mara nyingine zinafanana na mara nyingine zinataja kinyume chake. Mara nyingine inataja pepo, inataja na moto, inataja muumini, inataja kafir, inataja upotevu, inataja uongofu. Hii ndio wanaita mathani, inayokaririka bila kuchoka. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinasisimka kwacho ngozi za wale wanaomwogopa Mola wao. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinasisimka ngozi, zinasisimka kwacho ngozi za wale ambao wanamuogopa Mola wao. Ina maana anaposoma Qur'ani, yule ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu moyo wake unasisimka, ngozi yake anatetemeka kwa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtu asoma Qur'ani ndio mwanzo yeye apiga kelele, na anasababishwa kupigiwa kelele kwa sababu yule anayesoma anasoma sauti ya nyimbo, hasomi sauti ya Qur'an, haina athar. Utamuona mtu pamoja na kwa kweli Mtume kasema zayyinul Qur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, lakini sio kuimba mtu ikawa aghani Qur'ani mwingine asema Allah zid alayhi mashallah yote. Sasa baada ya kuwa Qur'ani yaisikilize, yeye apiga kelele. Mwenyezi Mungu asema fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani basi isikilizeni na nyamazeni ili nyinyi mpate kurehemiwa. Kule kuisikiliza Qur'ani tu Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Sasa wewe wapiga makelele ili iweje? Allah, Huku ajichokoa mpunga, yaani wala haina athari yoyote kwake yeye. Kwa hiyo yeye si aliyekusudiwa hapa, lakini yule ambaye Qur'ani anajua maana yake, inamwingia katika moyo, basi inaposomwa mwili wake unasisimka. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, kisha ngozi zao na nyoyo zao zinalainika, zinakuwa laini, ila dhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika hudallah, huo ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi man yasha, humuongoza kwao amtakae, humuongoza kwa muongozo huo anayemtaka, akakufanya wewe ikawa ikisoma Qur'ani nafsi yako inasisimka, inaposoma Qur'ani unatokwa machozi. Hiyo ni dalili ya imani, kama vile anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Je, hii Qur'an nyinyi mnaifanyia kejeli? Afa bihadha alquran, je, hii Qur'an mnaifanyia mchezo? Yani mnafanya fujo inaposoma, mtakuwa sawa na makafiri waliosema la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Msisikilize hii Qur'ani, nafanyeni fujo, pigeni makelele, pigeni mayowe ili mpate kushinda. Yeye akianza kusoma Qur'an Muhammad, anzeni kama mtu ana nyimbo yake aimbe, yule mwenye muziki wake, ili mradi asisikike kwa watu. Huo ni mfumo wa makafiri. Lakini Muislamu ukaa akaisikiliza namna maneno, na pale akatokwa na machozi kama walivyokuwa wale wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu kawasifu kwamba inaposomwa aya za Mwenyezi Mungu wanatokwa na machozi, na vile vile aliposifu Ibadur Rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, miongoni mwa sifa zao inaposomwa aya za Mwenyezi Mungu kharru sujadan wa bukiya, wanaanguka kwa kusujudu na kulia kwa kuisikia Qur'an. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, ya yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwachia kupotea hakuna wa kuweza kumuongoza, huyo hawezi kuongoka kwa sababu Qur'ani amekaa naye mbali, hana sifa ya imani. Nasema Mwenyezi Mungu vile vile, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, kwa hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya zetu, zadatuhum imana, zinawazidisha imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka na vile ambavyo tumewapa wanavitoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wana vyeo vya juu mbele ya Mola wao. Wa maghfira, na msamaha, wa rizqun karim, na riziki njema. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi yawm alqiyama, je, yule ambaye ataukinga uso wake na adhabu mbaya ya siku ya Kiyama. Afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi yawm alqiyama, je, yule ambaye ataukinga uso wake na adhabu mbaya ya siku ya Kiyama atakuwa sawa na yule ambaye uso wake utakuwa ni wenye kumemetuka? Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo hususan za Waislamu zitakuwa ni zenye kumemetuka au kunyinyirika au zenye kufurahia furahia na kupendeza, ni zenye kumtazama Mola wake. Wa wujuhun yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira, Kwa hiyo nyuso nyingine zitakuwa ni zenye kukunjana, kwa sababu moto utauingia katika kila pande. Kwa hiyo yule ambaye uso wake ataukinga na adhabu siku ya Kiyama atakuwa sawa na yule ambaye uso wake utakuwa katika raha. Waqila lidhalimin, na wataambiwa madhalim, akiwemo huyo ambaye anaukinga uso wake na adhabu, dhuqu ma kuntum taksibun, onjeni yale mliokuwa mkia chuma, yani onjeni adhabu ya zile chumo zenu. Kadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha waliokuwa kabla yao, kabla ya watu wako Mtume Muhammad. Si mwanzo wa kukadhibisha, walishakadhibisha watu waliokuwa kabla yao, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik, na kama wewe ukikadhibisha basi walikwisha kadhibishwa mitume kabla yako. Waqila lidhalimin, na wakaambiwa madhalim, dhuqu ma kuntum taksibun, onjeni adhabu ya yale mliokuwa mkiyachuma. Ai kama hawezi, kama yati aminan yawm alqiyama, atakuwa sawa na yule ambaye atakuja hali ya kuwa amesalimika siku ya Kiyama. Kadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha waliokuwa kabla yao, faatahumul adhab, ikawajia wao adhabu, min haythu la yash'urun, katika namna wasivyotambua. Iliwajia adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo hawakuitarajia, wasioitegemea. Faadhaqahumullahu alkhizya fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu akawaonjesha fedheha katika maisha ya dunia, kwa sababu adhabu iliyofika ni adhabu ya fedheha na ni adhabu ya dunia. Wala adhabu al-akhirah, na adhabu ya akhira akbar, ni kubwa zaidi. In kuntum ta'lamun. Wala adhabu al-akhirah akbar law kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua basi wasingefanya hayo, wangejiepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, kwa hakika tumewapigia wanadamu katika hii Qur'ani mifano ya kila namna kwa namna. Walaqad darabna linnas, kwa hakika tumewapigia watu fi hadha alquran, katika hii Qur'ani, min kulli mathal, mifano ya kila namna kwa namna, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kukumbuka. Mwenyezi Mungu kapiga kila mifano ya walioangamizwa, ya watu waliofaulu na wengineo. La'allahum yatadhakkarun, ili wao wapate kukumbuka. Fa innal mathala yuqarribu al-ma'na, kwa sababu mfano unakurubisha maana, ila al-adhhan, katika akili. Qur'anan arabiyya, Qur'ani iliyo katika lugha ya Kiarabu, ghaira dhi iwajin, isiyokuwa na kombo, yani isiyopingana. La'allahum yattaqun, ili wapate kuogopa. Ay yahdharuna ma fihi min alwa'id wa ya'maluna bima fihi min alwa'd, ili wajihadhari na yale makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun, Mwenyezi Mungu anapigia mfano wa mtu mwenye mabwana wawili wanaogombana. Daraba Allahu mathala, Mwenyezi Mungu amepiga mfano rajulan, wa mtu, fihi shuraka, mwenye mabwana wa shirika, mutashakisun, wanaogombana, yani mtu anayemilikiwa na watu wawili, kila mmoja anavutia kwake. Wa rajulan salaman lirajul, na mwingine anayewajibika kwa mtu mmoja, anayejisalimisha kwa mtu mmoja.
Daraba Allahu mathalan rajula, Mwenyezi Mungu amepigia mfano wa mtu, fihi shuraka, mwenye mwabana wa shirika, mutashakisun, wanaogombana. Yani mtu anayemilikiwa na watu wawili, huyu asema nenda, huyu asema rudi. Wa rajulan salaman lirajul, na mtu ambaye anamilikiwa na mtu mmoja, akiamua nenda basi ndio hiyo nenda, rudi ndio hiyo rudi. Hal yastawiyani mathala, je, wawili hawa wako sawa? Wanafanana hawa wawili hawa? Alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Ana maana kwamba mtu ambaye anaabudu miungu mingi, mara kaabudu sanamu, mara leo kaabudu jiwe, mara leo kaabudu mtu, mara leo kaabudu mzimu, na yule ambaye anaabudu Mungu mmoja tu. Haya ndio maisha. Watu hawa watakuwa sawa? Ina maana inawajibika kwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana shida kubwa, yeye anaabudu mmoja tu, lakini yule leo aabudu hiki, aabudu hiki, aabudu hiki, hawawi sawa na huyu, kama ambavyo hawawi sawa mtu anayemilikiwa na watu wawili na mtu anayemilikiwa na mtu mmoja. Nafikiri imeeleweka eh? Alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi wao hawajui. Innaka mayitun, hakika wewe utakufa. Wa innahum mayitun, na wao pia watakufa. Wasiseme am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, bali wanasema ni mshairi, tunamgojea yamfikie yeye, amfikie yeye mjumbe wa mauti. Ina maana atakufa kama alivyokufa shairi wengine. Kwa hiyo si wewe tu, hata wao, kwani ndio watabaki. Wama ja'alna libasharin min qabli khuld afa in mitta fahumul khalidun, hatukumfanya kwa mtu yoyote kabla yako kuishi milele. Je, wewe utakapokuwa umekufa wao ndio watabaki milele? Kwa hiyo wao watakufa na wewe utakufa. Innaka mayitun, hakika wewe utakufa. Wa innahum mayitun, na wao pia watakufa. Kullu shay'in halikun illa wajha, vitu vyote vitatoweka isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma innakum yawmal qiyama, kisha nyinyi baada ya kufa kwenu siku hiyo ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, takhtasimun, mtagombana. Thumma innakum, kisha nyinyi, yawmal qiyama, siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, takhtasimun, mtagombana. Kwa maana ya kwamba kila mmoja atamwangusha zogo mwenzake kwamba wewe bana ulidhulumu haki yangu, leo naitaka haki yangu na haki lazima irudi. Huyu bana ya Rab, huyu bana alinipiga siku moja kimaonevu kutumia nguvu zake, na mimi kilipizwe kisasi. Ndio ugomvi wenyewe huo. Kwa hiyo ukimpiga mtu ukasema nimemkomesha, haijaisha, siku ya kiyama itarudishwa. E bwana, wewe ulimpiga mwenzako, sogea, weka uso akupelekee. Ndiyo salama. Kila kitu kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitalipizwa kisasi katika kila kitu, mpaka mnyama mwenye pembe atalipiziwa kisasi na mnyama asiye na pembe. Kama yeye alitumia pembe zake kumuonea mwenzake, siku ile utambua na tulia, sasa lazima na yeye alipiziwe. Ndio maana akasema thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Faman adhlamu mimman kadhaba ala Allah, na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo? Faman adhlamu, basi ni nani dhalimu mkubwa, mimman, kuliko yule ambaye kadhaba ala Allah, amemzulia Mwenyezi Mungu uongo, kama wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ndio madhalimu wakubwa.
Wanamzulia kwa Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike na ana watoto wa kiume. Hawa ndiyo madhalimu wakubwa wanaomzushia Mwenyezi Mungu uongo. Aila ahadu adhlamu min hadha li'annahu jamaa baina tarafai albatil kadhaba ala Allah, kwa sababu amemkadhibisha Mwenyezi Mungu. Wakadhaba bisidqi idh jaa, na akaukadhibisha ukweli ulipomjia, ulipomfikia. Faman adhlamu, basi ni nani dhalimu mkubwa mimman, kuliko yule ambaye kadhaba ala Allah, amemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Wakadhaba bisidqi idh jaa, na akaukadhibisha ukweli ulipomjia. Haki ilipokuja akaikadhibisha, kamkadhibisha Mwenyezi Mungu, akamkadhibisha mtume na ukweli aliyokuja nao. Huyo ndio dhalimu mkubwa. Alaysa fi jahannama, je, si katika jahannam mathwal lilkafirin, makazi ya makafiri. Alaysa fi jahannam, je, si katika jahannam mathwal lilkafirin, makazi ya makafiri? Bala, ndiyo makazi yao, ndiyo makazi ya makafiri ni katika jahannam, hakuna shaka juu ya hilo. Kwa hiyo wale wenye kudhulumu ambao ni makafiri, waliosema uongo juu ya Mwenyezi Mungu, waliokadhibisha ukweli, hao ndio makafiri na makazi yao ni katika jahannam. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli. Wasaddaqa bihi, na yule aliyeusadikisha. Aliyekuja na ukweli, kuna wanaosema ni Jibril ndiye aliyekuja na ukweli na aliyesadikisha ni mtume, bali mtume na waumini wengine kama anavyosema Mujahidi hapa, walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, anasema Mujahid, ashabul qur'ani almu'minun, hao ni watu wa Qur'ani walioamini. Yajiuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama. Fayaqulun hadha ma a'taytumuna fa'amilna fihi bima amartana, haya ndiyo mliotuletea na sisi tumeyafanyia kazi kama mlivyotuamirisha. Anasema Ibn Kathir, wa hadha alqawlu an Mujahid yashmalu kullu mu'min, anaingia kila Muislamu. Fa innal mu'minina yaquluna alhaqqa, kwa sababu waumini wanasema kweli, wayamaluna bihi, na wanawafanyia kazi. Warasulu sallallahu alaihi wasallam aula nnasi bidukhuli fi hadhihi alaya, ndiye wa kwanza anaingia katika haya. Kwa hiyo walladhi jaa bisidqi, yule aliyekuja na ukweli na wale waliosadikisha, ulaika, hao humul muttaqun, ndio wacha Mungu. Kwa hiyo aliyekuja na ukweli Jibril, kwa hiyo mtume na wafuasi wake ndio wacha Mungu. Na aliyekuja na ukweli kama ni mtume, wale waliomwamini ndio wacha Mungu. Ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Ai ittaqau shirka, kama nasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wamejikinga na ushirikina. Hao ndio wacha Mungu, na wakiwa ni wacha Mungu la shaka wataingia peponi, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, katika mahali pazuri mbele ya mfalme mwenye uwezo. Ndiyo hali watakaokuwa nayo. Sasa kule peponi watakapokuwa, watakuwa hivi: lahum ma yashauna inda rabbihim, watapata humo kila wanachokitaka mbele ya Mola wao. Lahum ma yashaun, watapata kila wanachokipenda inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Dhalika jazaa'ul muhsinin, Hayo ndiyo malipo ya wafanyao mema, atapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwao. Dhalika jazaa'ul muhsinin, hayo ndiyo malipo ya wafanyao mema. Liyukaffira Allahu anhum, ili awasamehe Mwenyezi Mungu aswa alladhi amilu, mabaya walioyafanya. Kwa sababu ili upate pepo ya Mwenyezi Mungu, cha kwanza upate msamaha, kwa sababu kile utakavyokwenda mwanadamu utakuwa na makosa. Kwa hiyo kwa kuwa una makosa, cha kwanza cha kupata ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ukishapata msamaha wa Mwenyezi Mungu ni tiketi, ni sahihi ya kwamba wewe umefaulu, unakwenda zako peponi. Kama una madhambi utakwendaje? Kwa hiyo liyukaffira Allahu anhum, Mwenyezi Mungu asema ili awasamehe, awafutie makosa mabaya ambayo wameyafanya. Wayajiziyahum ajrahum, na ili awalipe ujira wao biahsani alladhi kanu ya'malun, kwa mema yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawasamehe na kisha anawalipa pepo ujira mzuri kwa sababu ya mema yao wanayofanya. Inakuwa haya mema ni sababu na sio yatakuingiza, ila haya ndiyo yatakayomfanya Mwenyezi Mungu akuridhie ili akupe pepo, lakini sio kwamba utaingia peponi kwa sababu ya hizo amali zako. Amali zako ni za kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndipo akutunukie pepo. Pepo ni tuzo tu ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, sio kwa sababu ya amali zake. Kwanza una amali gani hata upate kwa lipi unalifanya mpaka ustahiki pepo? Ndio maana Mtume akasema fanyeni, lakini jueni ya kwamba amali zake mtu hazitomuingiza peponi. Masahaba akasema wala anta ya Rasulullah, sisi twajijua tuna mapungufu mengi, basi hata wewe Mtume? Asema wala ana illa anta an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, mpaka Mwenyezi Mungu anifinike rehema zake na fadhila zake ndio nitapata pepo. Kwa hiyo pepo haipatikani kwa amali, bali inapatikana kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Ridhaa inapatikana kwa kufanya mema. Haya mema yatakupata ufanye msamaha, yatakufanya upate msamaha. Ukipata msamaha ndio ridhaa ya Mwenyezi Mungu, ndipo anakupa zawadi pepo yake. Wayajziyahum ajrahum, na awalipe malipo yao biahsan, kwa mema alladhi kanu ya'malun, ambayo waliokuwa wakiyafanya. Alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu hatomkifia mja wake, hatomtoshea mja wake? Alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu hatomtoshea mja wake akamkinga na kila mabaya? Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kumfanya hivyo. Wayukhawifunaka billadhina min duni, na wanakutishia wewe na asiyekuwa yeye. Alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu hatomtoshea mja wake akamfanya akinai akamkinga na mabaya? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aflaha man hudiya ila alislam, kwa hakika amefaulu aliyeongozwa kwenye Uislamu. Wa kana aishuhu kafafa, na yakawa maisha yake ni ya kujitosheleza. Wakanaa bihi, na akakinai kwa hayo aliyokuwa nayo, huyo itakuwa amefaulu. Amepokea Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Wayukhawifunaka billadhina min duni, na wanakutisha wewe na asiyokuwa yeye, yani wanakutishia na wale masanamu yao. Yani almushrikun yukhawifuna ar-rasul, wanamtishia mtume. Wayatawaadunahu biasnamihim wa alihatihim alladhi yad'unaha min duni llahi jahlan minhu wa dhalala, kwamba masanamu yetu unayataja kwa ubaya yatakudhuru, yatakuletea madhara, kama vile wa makafiri walivyomwambia Nabii Hud, in yaquluna illa ataraka ba'du alihat in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu.
Hud alipokuwa analingania wakamwambia, inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, sisi hatusemi isipokuwa kwamba wewe tayari umekwisha haribikiwa. Hilo pakaropoka kwamba Mungu peni Mwenyezi Mungu Abdullah, ni yale masanamu yetu yamekwisha kufika kwa ubaya. Fanya ubaya yale si mchezo, yale yanatisha. Unaona sasa waropoka ovyo, tunakujua huu ni jamaa yetu, ndugu yetu, umeanza umeyapata wapi? Haya yote ni kwa sababu ya miungu yetu. Ndio akasema inni ushhidullah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Akasema mimi siogopi, kusanyikeni nyinyi na hayo masanamu yenu na nyinyi ili mfanye hila za kunidhuru, mimi siogopi, hamuwezi, kwa sababu nimemtegemea Mola wangu, Mola wangu ambaye hakuna chochote kitembeacho ardhini ila yeye ndiye anayekisarifu na anakiendesha. Kwa hakika Mola wangu yuko katika njia iliyonyooka. Wayukhawifunaka billadhina min duni waman yudlillahu fama lahu min had, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwachia kupotea hakuna wa kumuongoza. Waman yahdillah, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuongoza fama lahu min mudhil, hakuna wa kumpoteza. Alaysa Allahu biazizin dhintiqam, je, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye kuweza kulipiza kisasi? Alaysa Allah, je, hakuwa Mwenyezi Mungu biazizin, je, alaysa Allahu biazizin, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, dhintiqam, mwenye kuweza kulipa kisasi, mwenye kuweza kumwadhibu yoyote anataka kumwadhibu. Wala in sa'altahum, na kama utawauliza, na kama ukiwauliza, man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? La yaqulunna Allah, watasema ni Mwenyezi Mungu. Ina maana makafiri wote wanaitakidi tauhidu rububia. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Mwenyezi Mungu. Nani aliyetuumba sisi, watasema ni Mwenyezi Mungu. Lakini badala ya hapo wanamshirikisha. Wala in sa'altahum, na kama utawauliza, man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? La yaqulunna Allah, watasema ni Mwenyezi Mungu. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, sema je, mmewaona hawa mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu, hawa mnaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu? In aradani Allahu bidhurrin, kama akitaka Mwenyezi Mungu kunidhuru, hal hunna kashifatu dhurri, je, wao wanaweza kuondosha dhara yake? Au aradani birahma, au akanitakia mimi rehma, hal hunna mumsikatu rahmati, je, wao wanaweza kuzuia rehma yake? Kwamba hawa hawana uwezo. Kama Mungu anataka kunidhuru, wao wanaweza kuondosha madhara, na kama Mungu anataka kunipa manufaa, je, wao wanaweza kuzuia manufaa? Kwa hiyo hawawezi kuleta manufaa wala hawawezi kuleta madhara wala kuyaondosha. Mwenye uwezo huo ni Mwenyezi Mungu. Qul hasbi Allah, sema tosha yangu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kunitoshea juu ya kila jambo. Alaihi yatawakkalu almutawakkilun, kwake na wategemee wenye kutegemea. Alaihi, kwake, yatawakkalu, wanategemea, almutawakkilun, wenye kutegemea. Watu wote wenye kutawakal wanamtawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, sema enyi watu wangu fanyeni amali zenu kwa tamkini yenu, yani mpendavyo. Inni amil, na mimi nafanya amali zangu kwa tamkini yangu, yani vile nipendavyo. Fasawfa ta'lamun, lakini muda kidogo mtajua. Man yatihi adhabun yukhzi, yule ambaye itamjia adhabu itakayomfedhehesha. Wayahillu alayhi adhabu muqim, na yule ambaye itamshukia adhabu iendeleayo, adhabu ya kudumu, mtajua muda si mrefu.
Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, sema enye watu wangu fanyeni amali zenu kwa tamkini yenu, ay ala tariqatikum, juu ya njia zenu. Inni amil, nami vile vile ninafanya kwa njia yangu, ay ala tariqati wa manhaji. Fasawfa ta'lamuna man yati adhabun yukhzihi, yule itakayemjia adhabu itakayomfedhehesha, ay fi dunya, hapa duniani. Wayahillu alayhi adhabu muqim, na yule ambaye itamshukia adhabu ya kudumu, ay daimun mustamirun la mahida anhu, ambayo hapana pa kukimbilia. Inna anzalna alayka alkitaba linnasi bilhaq, hakika sisi tumekuteremshia kitabu kwa haki kwa ajili ya watu. Inna anzalna alayka alkitab, hakika sisi tumekuteremshia kitabu linnasi bilhaqi, kwa ajili ya watu kwa haki. Tumekiteremsha kitabu kwa haki kwa ajili ya watu ili uwaongoze watu. Anasema hapa mukhatiban rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema wakati anazungumza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna alayka alkitab, yani Quran, tumekuteremsha Qurani linnasi bilhaqi, kwa ajili ya watu kwa haki, ay li jami'il khalq, kwa ajili ya watu wote, minal insi wal jinni litundhirahum bihi, miongoni mwa wanadamu na miongoni mwa wajini, ili waonye kwacho, kama vile vilivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqin wa tundhira bihi qauman ludda, kwa hakika tumeirahisisha hii Qur'ani kwa lugha yako ili waonye kwacho au kwa hiyo Qur'ani wale wapinzani, wape habari njema wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu na uwaonye wale wapinzani. Inna anzalna alayka alkitaba linnasi bilhaqi faman ihtada falinafsi, basi yule anayeongoka basi ni kwa manufaa ya nafsi yake. Faman ihtada, yule anayeongoka, yani akafata mwenendo, akafata haki, falinafsi, basi ni kwa faida ya nafsi yake. Ai fa innama yaudu naf'u dhalika ila nafsi, kwa hakika yanarudi manufaa ya hilo analolifanya kwenye nafsi yake. Wa man dhalla, na yule mwenye kupotea akayapuuza, fa innama yadhillu alaiha, kwa hakika anapotea juu ya hiyo hiyo. Ina maana anayefanya mema ni kwa faida yake, anayefanya mabaya ni kwa hasara yake. Wama anta alaihim biwakili, na wewe si mlinzi juu yao, yani wewe ukwenda usimamie, uhakikisha kwamba lazima anafanya, wewe kazi yako ni kufikisha. Faman ihtada falinafsihi waman amiya fa alaiha, yule atakayeongoka ni kwa ajili ya faida ya nafsi yake, na atakayejitia upofu basi ni kwa hasara ya nafsi yake. Innama anta nadhirun wallahu ala kulli shay wakil, kama anavyosema Allah, kwa hakika wewe ni mwonyaji na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mlinzi. Na kama anavyosema fa innama alayka albalaghu wa alaina alhisab, ni juu yako kufikisha na ni juu yetu sisi kuwa hisabu. Na fa alaina alhisab, na ni juu yetu kuwa hisabu. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye anayezifisha nafsi wakati wa kufa kwake. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayezifisha nafsi kabla ya kufa kwa wakati wa kufa kwake. Ina maana mtu anayekufa basi Mungu ndiye alimfisha, katuma malaika watoe roho yake, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki uhai. Hakuna anayeweza kuondoa uhai ila yeye ndiye anaweza akauondosha. Ina maana wangapi anaweza takiwa mtu ataka mwenzake afe na hawezi? Si wako mtu amiminiwa risasi karibu 100 lakini mzima, kwamba Allah hajataka kuondosha uhai ule. Sasa akitaka mwanadamu afe wakati ule wa kufa kwake, malaika wanaochukua roho wanachukua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu ndiye anayezifisha nafsi, Hina mautiha, wakati wa kufa kwake. Wallati lam tamut fi manamiha, na yule ambayo haifi katika kulala kwake, na ile ambayo haikufa katika kulala kwake. Ina maana mtu anapolala Mwenyezi Mungu ile roho inakuwa mkononi kwake. Sasa ana hiari, ukiona umeamka akakurudishia, lakini inaweza kabaki kama jana tulikuwa naye mpaka katika tarawih, tulikuwa naye mpaka katika qiyamul layl, tulikuwa naye mara ya mwisho tunaagana. Ndio hivyo alipokuwa anajinyoosha tu Mwenyezi Mungu akachukua roho yake. Kwa hiyo anapolala mwanadamu ile roho Mwenyezi Mungu anaichukua. Kwa hiyo akikadiria kwamba basi muda wake bado, anairudisha. Kama muda ushafika anaondoka nayo kabisa. Kwa hiyo anapokufa ndio anaichukua roho, na yule ambaye hajafa katika kulala kwake pia yeye ndiye anaichukua roho yake kisha anairudisha. Ndio maana mtu anapoamka anaomba dua, anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametuhuisha baada ya kutufisha, na kwake tutafufuliwa. Dua hii ni kwamba ilikuwa wewe umekufa kifo kidogo, kisha Mwenyezi Mungu akakurudishia roho ile. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, anaizuia ile ambayo ameihukumia kufa. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, anaizuia ile ambayo ameihukumia kufa. Ila wayursilu alukhra, na anaiachia ile nyingine, ila ajali musamma, mpaka muda uliowekwa. Ina maana ile sasa aliyohukumia kufa anabaki nayo, na ile ambayo bado hajahukumia kufa anaiachia mpaka ule muda wake utakapofika, basi yaichukue. Ndio maana ukilala unatakiwa wasia wako ushauandika, mambo yako yote ushaweka katika kumbukumbu zako. Mimi nitakapokufa kitu hiki kiwe hivi, kitu hiki, sio ungoje tena roho malaika washafika sasa wanaanza kuichomoa roho, nasema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. Unageuza maneno sema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin, ungenichelewesha kidogo ili nitamke nitoe sadaka ili niwe katika wema. Lakini unapokuwa hivi hivi mzima ukiambiwa utoe sadaka, sema bado nachuma sasa, pale ndio wanyang'anyia kutoa. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote, roho ya mtu yoyote inapofika muda wake lazima iondoke. Fayumsiku allati qada alaiha almauta, anaizuia ile ambayo amehukumia kifo. Wayursilu alukhra, na anaiachia ile nyingine, ila ajalin musamma, mpaka muda uliowekwa. Inna fi dhalika, hakika katika haya, la ayatin liqaumin yatafakkarun, kuna mazingatio kwa wale wenye kufikiri. La ayatin, kuna mazingatio, liqaumin yatafakkarun, kwa wale wenye kutafakari. Kwa hiyo katika hapa kuna mazingatio makubwa kwamba kumbe mwanadamu hana lolote, kila anavyojifutua akajifanya vipi, si atalala huyo mtu. Haya, akishalala si habari yake imekwisha. Mwenyezi Mungu kumbe roho anaichukua inabaki mkononi mwake, kisha baada hapo anarudi. Kila anapolala anaichukua alafu anakurudishia, kama bado hajakuhukumia kufa. Na kama kuhukumia kufa ni safari ya moja kwa moja, ukilala ni safari ya moja kwa moja. Kwa hiyo unapolala jiandae kabisa kwa dua za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukilala usijibwage tu ukasema umechoka, jikaze kwanza uombe dua, pengine ikawa ndiyo dua yako ya mwisho ile, ikawa ndiyo maneno yako ya mwisho, huna tena maneno ya kutamka. Kwa hiyo yawe maneno yako ya mwisho ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismika Allahumma rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka salihin. Kwa jina lako Mola wangu nimeuweka ubavu wangu, na kwa jina lako na kwa ajili yako nitauinua. Yani ukiitaka niuinue ndiyo nitainuka hapa nilipolala. In amsakta nafsi farhamha, Kama roho yangu utaizuia hutairudisha tena, basi rehemu, nifanye katika viumbe wako waliorehemiwa. In amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha, kama utaiachia utaniachia mwenyewe, fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka salihin, basi hifadhi kama unavyohifadhi waja wako waliowema. Hiyo ni dua ambayo inasomwa wakati wa kulala. Bismi, ziko nyingi, moja katika hiyo ni hii, bismika Allahumma rabbi wada'tu jambi, kwa jina lako Mola wangu nimeweka ubavu wangu. Kwa sababu utakao ulale upande wa kuume wakati unalala sasa. Kama utakuja geuka baadaye haya, lakini kwanza ulale upande wa kuume, useme bismika Allahumma rabbi wada'tu jambi, kwa jina lako Mola wangu nimeweka ubavu wangu. Wabika arfa'u, na kwa ajili yako nitauinua, yani ukitaka niuinue nitauinua. In amsakta nafsi farhamha, kama roho yangu itaizuia, maana roho yangu utaichukua. Kama utaizuia kabisa, farhamha, basi rehemu, unifanye ni miongoni mwa waliorehemiwa, nife hali ya kuwa ni Muislamu. Wa in arsaltaha, kama utaiachia ukanirudishia, fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka salihin, ihifadhi kama unavyohifadhi waja wako walio watu wema. Ina maana uombe dua hiyo na kwamba pengine ikawa ni dua yako ya mwisho pamoja na la ilaha illa Allah, iwe inawezekana ikawa ni kauli yako ya mwisho. Kwa hiyo katika anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya kuna mazingatio kwa wale wenye kutafakar. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.